And we worship him. Hallelujah. If you know that you are here, you can do. You can worship him. You can praise him happily. Amen. We are going to say that you are more than conquerors. Hallelujah. Through Christ. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Woo! I am more than a conqueror through Christ my Lord. I am more than a conqueror through Christ my Lord. I am more than a conqueror through Christ my Lord. I am more than my Lord. I am more than, hallelujah. Say I am more through Christ, my Lord. I am more, yeah, hallelujah. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ, my Lord. I am more than a conqueror through Christ. I am more than, yeah. I am more, yes, we are more. Hallelujah. I am more, moving majestically.
Your hand for Jesus. Hallelujah. If you know that you have conquered all, clap your hand for Jesus and make some noise. Hallelujah. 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 We are going to tell him that you are the way maker. Hallelujah. Jesus is the way maker for us. He's making a way in our life. When we're stuck, we say we can't move. He's just showing the way. He said you can pass here and go. He will make a way in your studies. He will make a way in your working place. He will make a way in your family. He is the way. Hallelujah. He is the way. And he is here today to make the way for you. Hallelujah. Make the way for us. Hallelujah. Hallelujah. If you believe, raise your hands up. We are going to worship Jesus. Think in your heart. Find his presence, because he's here now, near to you, near to me, talking to everybody, touching everyone, healing every heart, talking to every woman, every man, saying each and everything you need. You will get the through answer to him. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. You are here, moving in our midst. Jesus, I worship you. I worship you. You are here, touching every heart. I worship you. I worship you. Say you are here, Lord. Moving in.
Moving in now,
I worship you.
I worship,
Oh yes, Lord.
I worship.
You are here, Lord.
You are here,
Touching, touching every heart.
touching every
I worship you.
I worship,
Jesus, Jesus.
I worship.
You are here, Lord.
You are here,
Moving in, moving in. I worship you.
I worship you.
Yes, Lord.
I worship.
Say you are here, Lord.
You are here,
Touching every heart, healing the broken heart. Yes, I worship you.
I worship.
keeping your promise, oh Lord. You are not a human so that you can lie. Yeah, Waymaker. You are making a way to the maker. We know you to be untouchable, unexplainable. Hallelujah, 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 hallelujah. Yeah. Unchangeable God, unexplainable God, you are not like God. What about Sika? Oh! Waymaker, miracle work, promise keep, right in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle work, promise keep, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, mirror, promise keep, oh, my God,
Light in the darkness, my God, that is who you are.
you're the maker, way, Lord.
Waymaker, miracle worker,
You make her, you are walking, you keep your promise.
light in the darkness, my God, that is who you are.
Hallelujah. You're the way maker. Yes, Lord. Yes, Lord. Oh,
In the darkness, my God, that is who you are.
my God. Oh, way make, miracle work, promise keep, right in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle work, promise keep, right in the darkness, my God, that Is who you are. That's who you are. Hallelujah. That is who you are. That is who you are. That is who you are. The way you are, Jesus. That is who you are. That is who you are. That's who you are. Oh, hallelujah. Clap your hands, Jesus. Hallelujah. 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 Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Waymaker, waymaker, miracle, promise keeper, light in the darkness, my God. Oh, you are the way maker, miracle, promise keeper, light in the darkness, my God. Oh, you are the way maker, miracle, promise keeper, light in the darkness, my God. Oh, you are the way maker, miracle, promise keeper, light in the dark, my God. Yes, Lord. Oh, you are the way maker, miracle, promise, right in the darkness, my God, that is you. Oh, you are the way maker. Oh, yes, right in the darkness, my God. Hallelujah. Hallelujah. Clap your hand for Jesus. Hallelujah.
Hallelujah, church. Hallelujah, church. Let me allow Pastor Mablambo to pray for the sermon.
Our Heavenly Father, we come before you this morning. Lord, you have given us a very wonderful and a very gracious moment.
Bwana umetupa asubuhi njema
As we come, Lord, to bless your name, as we come, Lord, to listen unto your name, we thank you, Lord, for everything that you have done in your life.
tunapokuja kulibariki jina lako, tunapokuja kusikiliza neno lako. Tunakushukuru kwa kila kitu ambacho umekifanya katika maisha yetu.
Thank you, Lord, for this great moment.
Asante kwa muda huu mzuri.
Lord, I commit your servant into your hands.
Baba, naweka watu wako mikononi mwako,
As he is going to stand and bring the word of God, empower him and anoint him, O Lord.
na mtumishi wako anapoenda kulileta neno lako, Bwana mpake mafuta,
Use him as your vessel, Lord.
tumie kama chombo chako, Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I commit also his interpreter before you, Lord.
Mweka pia mtafsiri wake mikononi mwako.
Lord, also use him as your vessel.
Bwana, pia mtumie kama chombo chako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Lord, as we come before you, as the whole church, Lord, help us, Lord, to hear your word.
Baba, tunapokuja mbele zako kama kanisa zima, Baba tusaidie kusikia neno lako.
Open our minds, open our hearts, in the name of Jesus.
Fungua fahamu zetu, fungua mioyo yetu katika jina la Yesu.
Let your name, Lord, and your word get the space in our hearts.
Lete jina lako Bwana na neno lako lipate nafasi katika mioyo yetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah once again.
Haleluya tena.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Today,
Siku ya leo
we are going to have a sermon on enemies of spiritual revival.
tunaenda kuwa na somo lenye kichwa kinachosema kwamba maadui wakuu watatu wa uhuisho wa kiroho.
Three enemies of spiritual revivals.
Kwamba maadui watatu wakuu watatu wa uhuisho wa kiroho.
Since we began this year,
Toka tulipoanza mwaka huu,
our churches, TAG,
kanisa letu la TAG
we started 13 years of revival.
tumekuwa na moto unaosema miaka 13 ya uamsho.
13 years of revival.
Tumekuwa na kauli inayosema kwamba miaka 13 ya uamsho.
And we thank Pastor Mablambo and senior pastor.
Na pia tunamshukuru mchungaji kiongozi pamoja na mchungaji Mwabulambo.
They have spoken a lot of things concerning revivals.
Wamezungumza vingi sana kuhusiana na huu uhuisho.
But when I was meditating on revivals,
Nilipokuwa nikijaribu kutafakari kuhusiana na hili neno uhuisho,
I came to think the previous Pentecostal peoples or the former Pentecostal peoples
nikawa nawafikiria watu wale wa kwanza wa Pentekosta wa kwanza
and the current Pentecostal people
na hawa watu wa sasa hivi wa Pentekosta wa sasa hivi
and other revivalist people,
na watu wengine wana mageuzi wengine,
as we are talking of the John Foxe, Reinhard Bonnke, and the other man of God.
watu kama kina John Foxe pamoja na Reinhard Bonnke na watu wengineo wengi,
The people who are being full of Holy Spirit.
watu ambao walikuwa wamejawa na Roho Mtakatifu kweli kweli,
And they preached a lot concerning Holy Spirit and revival wherever the earth.
na walihubiri kuhusiana na Roho Mtakatifu pamoja na uhuisho.
And even if when you go to the Bible,
Na hata ukienda katika Biblia
you see Apostle Paul,
utaona kwamba Mtume Paulo,
the Apostle Peter, and other servant of God.
utamwona pia Mtume Petro pamoja na wengine
They were full of power of God in their life.
walikuwa wamejawa na Roho na nguvu za Mungu katika maisha yao.
And wherever they was ministered,
Na popote walipokuwa wakihudumu,
people were filled with the power of the Holy Spirit in every circumstances,
watu walikuwa wakijawa na Roho Mtakatifu katika hali zote,
in a continuous process.
katika hali ya mwendelezo.
But when we come nowadays,
Lakini ukija siku za leo
you can see a spiritual man.
utamwona mtu wa kiroho
He's full of Holy Spirit maybe on Sunday. Then on Monday, the Spirit of God have moved away.
amejaa na Roho Mtakatifu tuseme siku ya Jumapili, lakini Jumatatu nguvu hizo zimeondoka.
Then I was meditating myself, what things block this person to fail to have continuously presence of Holy Spirit in his or her life.
Kwa hiyo nikawa nafikiri kwamba ni nini kinachopelekea mtu huyu asiwe na mwendelezo ule wa kujawa na nguvu za Mungu.
Then we came with these three enemies, biggest enemies.
Kwa hiyo nikaja na hili somo ambalo tutazungumzia maadui watatu,
Three enemies of spiritual revivals.
kwamba maadui watatu wakubwa wa uamsho wa kiroho.
And when we succeed to overcome these enemies,
Na tukifanikiwa kuwashinda hawa maadui,
the revival in our church, the revival in our country will be continuous process.
kwamba uamsho katika kanisa letu na uamsho katika nchi yetu utakuwa ni wa mwendelezo na wa kiasi kikubwa.
And these enemies, we will see them in the 2 Chronicles chapter 7 verse 14.
Na maadui hawa wakuu watatu tutaenda
And the second epistles of Paul to Timothy,
Na waraka wa Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
there I will allow my interpreter to read on the second Timothy.
Tamruhusu mtafsiri ataenda kusoma kwenye Timotheo wa pili ile sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio wasafi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says, but understand this,
Biblia inasema, lakini ufahamu hili
that in the last days
kwamba siku za mwisho
there will come times of difficulties.
kutakuwa na nyakati ngumu,
For the people will love of self,
kwa sababu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
lovers of money,
wakipenda fedha,
proud,
wakiwa wenye kiburi,
arrogant,
wakiwa wenye kujisifu wenyewe, wakiwa wenye kiburi,
abusive, disobedient to their parents, and ungrateful or unholy.
wakiwa wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukrani na wasio safi.
This is the word of Paul to his spiritual son, Timothy.
Hili ni neno la Paulo kwa mwanawe wa kiroho Timotheo.
But what lesson do we learn from this?
Somo gani tunalipata hapa?
Timothy was a very, very spiritual people,
Timotheo alikuwa ni mtu wa kiroho
full of Holy Spirit,
akiwa amejaa na Roho Mtakatifu,
but he's still getting this advice from his parents.
lakini bado alikuwa akipokea ushauri huu kutoka kwa mzazi wake wa kiroho.
And the same lesson we are getting, me and you today.
Somo ambalo tunalipata wewe na mimi leo
It is the same lesson we are getting.
ni somo hilo hilo ambalo mimi na wewe tunalipata siku ya leo,
These people will love of themselves, they love money, they be of proud, arrogant, and disobedient to their parents.
kwamba watu hawa watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kiburi, wasio na shukrani na wasio safi na wasiowatii wazazi wao.
All of us here, we have parents.
Sote hapa tunao wazazi.
We have spiritual parents, our senior pastors.
Tuna wazazi wa kiroho, tunaye mchungaji na wachungaji wengine.
We have leaders of our sections.
Tunao viongozi wa sehemu.
Those are our parents.
Hawa wote ni wazazi wetu.
We need to respect them.
Tunahitaji kuwaheshimu.
And if you continue, I said, spiritual revival is a process of being continually control of the Holy Spirit in your life.
Kwa hiyo uamsho wa kiroho ni nini? Uamsho wa kiroho ni ule mwendelezo wa kujaa au kutawaliwa na nguvu za Roho Mtakatifu katika maisha yako.
After receiving Jesus Christ as a Lord and our Savior in our life,
Ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Holy Spirit will come into your life.
Roho Mtakatifu anakuja ndani yako.
He will transform every wicked ways to be in the light ways.
Atabadilisha njia zote ovu katika maisha yako.
He will give you power and authorities.
Atakupa nguvu pamoja na mamlaka.
He will raise up you maybe financially or in any leadership position.
Kwa hiyo atakuinua labda katika eneo la kifedha au katika maeneo mengineyo yote.
You will be blessed much as much as much as much.
Kwa hiyo utabarikiwa sana na sana na sana.
So what you will do when you have been filled with the Holy Spirit,
Nini utafanya unapokuwa umejawa na Roho Mtakatifu?
what you will do when you have raised financially,
Utafanya nini utakapokuwa umeinuliwa kifedha?
maybe in position at your workplace, what you will do,
Labda umeinuliwa katika nafasi katika kazi unayofanya,
maybe you was praying to have a job
labda ulikuwa ukiomba upate kazi
and you have got it. Umepata. You have got it.
na umeshapata.
What you will do it?
Je, utafanya nini?
Most of people, when they have nothing,
Watu wengi wanapokuwa hawana vitu
they used to kneel and to pray day and night.
huwa wakipiga magoti kuomba usiku na mchana,
But when they have got that such thing,
lakini wakivipata vitu hivyo Wanamsahau Mungu, wanamsahau Mungu, wanamsahau Mungu.
They forget God. They forget God. They forget God. They forget even to have their own pray and fasting time.
Wanasahau kwamba wanakuwa wanatakiwa waendelee kuomba na kufunga.
That is the biggest obstacles to have a continuous spiritual revivals.
Hicho ni kikwazo kikuu cha kuendelea kuwa na uhuisho wa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Then when I was meditating this scripture, I came with the one of the greatest enemies is spirit of pride.
Nilipokuwa nikijaribu kutafakari maandiko haya nikapata sababu kubwa ya kwamba au kikwazo kikubwa au adui wa kwanza mkubwa ya kwamba ni adui ambaye ni kiburi,
Spirit of pride.
kwamba roho ya kiburi, roho ya kiburi.
Spirit of pride. When the Holy Spirit is working within you,
Roho Mtakatifu anapokuwa anafanya kazi ndani yako,
miracles are happening through you.
miujiza inafanyika kupitia wewe,
Wonders are happening through you.
maajabu yanafanyika kupitia wewe,
Maybe everything in your life are working good.
kwamba kila kitu katika maisha yako kinaenda sawa,
In your ministry, it have given a permission from God.
kwamba katika huduma yako umepewa ruhusa na Mungu,
You have given permission from God
umepewa ruhusa na Mungu
to work in everywhere, in every places.
kwamba kufanya kazi sehemu mbalimbali,
You are preaching here and there and
ili hapa na pale, na
tested out.
kwamba mapepo wanakimbia.
Just even a single word,
Kwa neno moja tu
demons are getting out.
mapepo yanatoka.
Maybe you are leading evangelical crusades.
Labda unaongoza mkutano wa kiinjilisti,
Most of people are coming. A lot of people that are receiving Jesus as Savior.
watu wengi wanakuja na wanampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Is there you can forget the presence of the Holy Spirit in your life.
Hapo ndipo unapoweza kusahau uwepo wa Roho Mtakatifu katika maisha yako.
And there you can block the power of the Holy Spirit to work in you.
Na hapo ndipo unaweza ukaizuia ile nguvu ya Roho Mtakatifu kuendelea kufanya kazi katika maisha yako.
So you need to be very carefully when things are moving clearly in your life.
Kwa hiyo unahitajika kuwa makini sana pale vitu vinapokuwa vinaenda barabara katika maisha yako.
Very carefully.
Kuwa makini sana.
Very carefully.
Makini sana.
Maybe you have got some employment.
Labda umepata ajira,
Do not forget God in your employment.
usimsahau Mungu.
Wherever you are passing through difficulties,
Popote unapokuwa unapita katika magumu, usimsahau Mungu.
do not forget God. Continue to pray.
Endelea kuomba, endelea kujifunza.
Continue to learn. Hallelujah.
Haleluya, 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 haleluya kanisa, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, church. Hallelujah. The meaning of pride.
Maana ya kuwa na kiburi,
Pride is feeling or deep pleasure of all satisfactions derived from one own achievement.
kwamba maana ya kiburi ni ile kujisikia au kuwa na furaha fulani ndani yako ambayo inatokana na kuridhika kutokana na mafanikio uliyopata,
Satisfaction of what you have.
kwamba kuridhika na kile ulichofanikiwa kukipata.
In a spiritual growth,
Katika kukua kiroho
there is no level you can say, now I'm satisfied.
hakuna hatua ambayo unaweza ukafikia ukasema sasa hivi nimeridhika,
I don't need to study Bible anymore.
sitaki, maana sihitaji kuijifunza Biblia tena,
I don't need to fast anymore.
kwamba sihitaji kufunga tena,
I don't need to respect anyone anymore.
kwamba sihitaji kumheshimu mwingine yeyote tena,
That is the place where you are going to block Holy Spirit.
kwamba hapo ndio nafasi ambayo unaenda kumzuia Roho Mtakatifu.
You block Holy Spirit to work in you. You block Holy Spirit to work in you.
Unamzuia Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yako.
Sometimes you feel yourself you are whole people.
Muda mwingine tunajisikia wenyewe kwamba ni watu wasafi.
Sometimes you feel that I'm powerful, I'm anointed than others.
Muda mwingine unajisikia kwamba una nguvu, umepakwa mafuta, hakuna kama wewe.
Sometimes you feel that I'm beautiful than others.
Kwamba muda mwingine unajisikia kwamba wewe ni mrembo kuliko wengine wote.
Sometimes you feel that I have good employment than others.
Muda mwingine unajisikia kwamba wewe una ajira nzuri kuliko watu wengine.
Dear brethren, dear brethren, this is the warning to me and you.
Ndugu yangu, hii ni onyo kwako na kwangu.
Wherever you have been raised up,
Popote pale unapokuwa umeinuliwa,
wherever you have been blessed up,
popote utakapokuwa umebarikiwa,
continue to humble before Holy Spirit.
endelea kunyenyekea katika Roho Mtakatifu.
Continue to humble before Holy Spirit.
Endelea kunyenyekea katika Roho Mtakatifu.
Continue to humble before your people.
Endelea kunyenyekea mbele ya watu.
Continue to humble before your elders.
Endelea kunyenyekea chini ya viongozi wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Let me talk a little bit the source of pride.
Nizungumzie kidogo kuhusiana na chanzo cha kiburi.
The source of pride.
Chanzo cha kiburi.
I said you
Nimesema kwamba urembo au ile hali ya kuwa mtu ambaye unaonekana vizuri,
are being attracted than others. Maybe you feel yourself.
kwamba umeonekana wewe ni mzuri, umekuwa ukivutia kuliko wengine.
You see yourself, you are very much smarter than others.
Unajiona wewe labda ni mtu ambaye uko makini sana kuliko wengine.
You feel yourself that you are very anointed than others.
Unajisikia mwenyewe kwamba wewe umepakwa sana mafuta kuliko wengine.
You feel yourself that I'm more gifted than others members in the church.
Unaona kwamba wewe umekirimiwa au una karama kupita wengine kanisani.
Maybe you feel yourself are more educated than other people in my clan.
Au unajitazama kwamba wewe ni mtu ambaye ni msomi sana kuliko watu wengine.
Very educated.
Kwamba msomi sana.
Very educated.
Msomi sana.
When these things come in your life,
Vitu hivi vikija katika maisha yako,
that is the sign, my friend, you are going to be distracted in the spirit.
kwamba hiyo ni ishara kwamba ndugu yangu unaenda kuharibikiwa katika kiroho.
Even I said the another source of pride is wisdom.
Chanzo kingine pia cha kiburi ni hekima.
Wisdom, power, anointing, position, and the powerful influence.
Hekima, kuwa na nguvu, kuwa umetiwa mafuta, nafasi na kuwa na ile nguvu ya ushawishi.
Sometimes, here in church, I'm little blessed with our senior pastor.
Muda mwingine hapa kanisani huwa nabarikiwa sana na mchungaji wetu.
Little blessed. And I usually praying for him to continue to be the way he is.
Nabarikiwa sana. Na kila siku huwa naendelea kumwombea endelee kuwa jinsi alivyo.
We can be given this opportunity to preach the gospel here in church,
Tunaweza tukawa tumepewa nafasi hii ya kuhubiri injili hapa kanisani,
to minister onto several places, to minister
kuhudumu
wherever we are.
popote tunapokuwa,
And when we gain an influence,
na pale tunapokuwa tumepata nguvu, ushawishi
we can say, there is no need to continue respecting this pastor.
kwamba sasa hivi sitaendelea tena kumheshimu mchungaji,
As long maybe I have masters in theology, PhD in theology, and I'm doctorate in theology, I don't need to worship in his church.
kwamba sasa hivi na shahada ya uzamili katika theolojia, kwa hiyo siendelei tena kumheshimu,
I don't need to respect him anymore.
siendelei tena kumheshimu, kwa hiyo mimi ni zaidi ya mtu aliyeelimika.
I'm more than educated, you know. Dear brethren, I say again,
Ndugu yangu, nasema tena,
that is the sign of pride and you are going to be distracted soon as possible.
hiyo ni ishara ya kiburi na unaenda kuharibikiwa haraka iwezekanavyo.
Sometimes you can be in the praise and worship,
Muda mwingine unaweza kuwa labda katika kusifu na kuabudu,
and you have been blessed much as much as much as others than others.
umekuwa umebarikiwa, umekirimiwa kuliko wengine.
Wherever you sing a song,
Popote unapoimba wimbo,
people are blessed with your voice and with your power and with your merits.
watu wanabarikiwa na nyimbo, watu wanabarikiwa na nguvu zako pamoja na sauti nzuri unayoitoa.
When you are in that level,
Ukiwa katika hatua hiyo,
it needs more time to kneel down and to pray day and night forever.
ndivyo inavyokuhitaji muda mwingi zaidi upige magoti usiku na mchana ukiendelea kuomba.
Continue to pray.
Uendelee kuomba.
Continue to pray.
Uendelee kuomba.
Any blessing comes to your life, it gives you responsibility to continue to worship God.
Kwamba kila nafasi inayokuja katika maisha yako inakuwa inakupa wajibu wa kuendelea kumheshimu Mungu na kumwomba.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Continue to humble before Holy Spirit.
Endelea kunyenyekea chini ya Roho Mtakatifu.
Continue to humble before your husband.
Endelea kunyenyekea chini ya mume wako.
Continue to humble before your wife.
Endelea kunyenyekea kwa mke wako.
Continue to humble before your parents.
Endelea kunyenyekea Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Continue to humble before your teachers.
Endelea kunyenyekea kwa walimu wako
Do not rise any spirit of pride in your life.
ili kuinyamazisha ile roho ya kiburi katika maisha yako.
And there is some consequences. And I said, even Satan, when he was full of wisdom, even Satan, the Lucifer,
Hata shetani alipokuwa, kwa kuwa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejaa na hekima,
is there, she started to I don't know, she wanted to resemble with God, to be in the same position with God.
kwa hiyo akajiona kwamba anaweza kuwa na utukufu sana na Mungu.
Everybody knows the result after there.
Kila mmoja anajua matokeo yaliyokuja kutokea baada ya hapo.
Everybody knows.
Kila mtu anajua.
When you struggle to be in such position of your parents, the distractions are coming in your life.
Unapokuwa unajitahidi kukua katika nafasi ya mzazi wako, ujue kwamba anguko linakuja.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Sometimes this is the sold gospel. This is the sold gospel.
Muda mwingine hii ni injili ngumu.
This is the sold gospel. You need to swallow it.
Injili ngumu kwa unatakiwa kuimeza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Do not struggle to resemble or to overcome the power of your senior parents. You will be distracted soon.
Kwamba usije ukajaribu kuwa katika nafasi ya mzazi wako au mtu yeyote aliyokutangulia, ujue anguko linakaribia.
Sometimes I was in the certain church.
Muda fulani nilikuwa katika kanisa moja,
There is a young boy like me.
kulikuwa na kijana mmoja kama mimi.
Then he got some wisdom and he studied very much in theology.
Kwa hiyo akawa amejaliwa hekima na akawa anafanya vizuri katika theolojia.
Then he started to fight with his senior pastor.
Kwa hiyo akaanza kupambana na mchungaji wake.
And he said, when I minister, Holy Spirit is coming in me than my senior pastor.
Akasema kwamba ninapokuwa na hudumu, Roho Mtakatifu anashuka kuliko kwako wewe mchungaji.
So I need to be a senior pastor of this church.
Kwa hiyo nataka mimi kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili.
And because he gained some influence in the church,
Na kwa kuwa alikuwa na ushawishi mkubwa pale kanisani,
then the church have been divided into two sections.
kwa hiyo kukatokea pande mbili za kanisa.
The people who are respecting much that young brother,
Watu wanaomfuata huyu kijana
and the people that respect much the senior pastor.
na kundi la wengine ambao wanaendelea kumfuata mchungaji wao.
And then that young boy,
Na yule kijana
when he saw a lot of people are following him,
alipoona watu wengi wanamfuata,
he decided to open his own ministry.
kwa hiyo akaamua kwenda kufungua huduma yake.
And he influenced some people again to join his ministry.
Kwa hiyo kutokana na nguvu alionao akawashawishi wengine kuungana naye.
After 3 to 4 months to come,
Baada ya miezi mitatu minne, mtu huyo, kijana huyo,
that man, he was caught with adultery. He was caught with adultery.
kwa hiyo akashikwa, akafumaniwa katika uzinzi
And he jailed.
na akafungwa.
He jailed.
Akafungwa.
You know, if we will continue to humble,
Unajua, ukiendelea kunyenyekea
he would not have these consequences.
hautakuwa na matokeo mabaya kama haya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Wherever you have been blessed,
Hatua ya kuwa umebarikiwa, popote unapokuwa umebarikiwa,
wherever you have been blessed or have been raised up, continue to humble before Holy Spirit.
endelea kunyenyekea chini ya Roho Mtakatifu.
Continue to pray.
Endelea kuomba.
Continue to pray.
Endelea kuomba.
Continue to learn from Holy Spirit.
Endelea kujifunza.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Hallelujah, church.
Haleluya kanisa.
Wisdom. Then the consequence of people with pride.
Hekima. Matokeo sasa ya kuwa na kiburi.
People do not pray.
Watu wanakuwa hawaombi.
People do not pray.
Watu wanakuwa hawaombi.
And usually, because they do not pray, they live in sin.
Kwa hiyo kwa sababu hawaombi wanakuwa wanaishi katika dhambi.
They live in sin.
Wanakuwa wanaishi katika dhambi.
And finally, they're being chased away from Holy Spirit.
Na mwisho wa siku kabisa wanakuwa wametengwa na Roho Mtakatifu.
And that we call a spiritual death.
Na hapo ndipo tunaita kifo cha kiroho.
The spiritual death.
Kwamba kifo cha kiroho.
So when the Holy Spirit is working and using you in the highermost level,
Roho Mtakatifu anapokuwa anakutumia katika viwango vya juu,
Holy Spirit, when have blessed you much as much as much,
Roho Mtakatifu anapokuwa amekubariki sana na sana na sana,
maybe in the studies you are best student,
labda katika masomo wewe ni mwanafunzi mzuri,
always you score A, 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 A.
kwamba wewe siku zote umejaliwa kupata alama A kila somo.
Dear brethren, dear brethren, dear brethren, I say again, continue to increase more time in prayers.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ongeza muda mwingi sana katika kuomba.
Continue to pray.
Endelea kuomba, endelea kujifunza.
Continue to learn. And this is a one indicator for people with pride.
Kwa hiyo hii ni mojawapo ishara au kiashiria cha watu ambao wenye kiburi.
Most of people, when they're in the certain title,
Watu fulani wakiwa katika ngazi fulani,
maybe a certain position in your company, in your organization, in your church,
labda nafasi fulani katika kampuni au katika elimu,
they do not want to continue reading or studying again.
huwa hawatakagi kusoma au kujifunza tena.
They don't want even to continue learning.
Hawataki tena kuendelea kujifunza.
Mostly, let me say this. When we are saying we are very much blessed to have this senior pastor, when we are saying we are much blessed having this senior pastor Kitine,
Tunapokuwa tunasema kwamba tumebarikiwa kuwa na mchungaji huyu,
we mean it. We mean it.
tunamaanisha
I usually go to his office there.
siku zote huwa nikienda pale ofisini kwake
I saw a lot of books.
huwa naona vitabu vingi pale.
I saw a lot of books.
Naona vitabu vingi pale.
What indication do you get from that books?
Unapata kiashiria gani kutokana na hizo vitabu?
He's a senior pastor.
Yeye ni mchungaji kiongozi
He's not, and he have went to theological institutions.
na ameshaenda kwenye taasisi mbali za theolojia, amejifunza vingi,
He has learned a lot, but he is still continuing learning that books.
lakini bado anaendelea kuvisoma vile vitabu.
So even me and you as Christian,
Hata mimi na wewe kama Wakristo
we need to continue learning.
tunatakiwa tuendelee kujifunza.
We need to continue to learn.
Tunatakiwa tuendelee kujifunza.
Hallelujah.
Haleluya.
Continue to learn from Holy Spirit.
Endelea kujifunza kutoka kwa Roho.
Continue to study Bible.
Endelea kujifunza Biblia.
Do not say, I studied marathon last year, so I don't need to study marathon today.
Usiseme kwamba nilishiriki marathon mwaka uliopita, sasa hivi sihitaji tena.
We are very much blessed with the vision of Pastor Mablambo this year
Na kwa kweli tumebarikiwa sana na hili ono la mchungaji Mablambo
to have this Bible marathon.
kwa kuwa na huu tunaita mbio za Biblia.
Most of people, they can say, Bible, I've studied it 3-4 times, so I don't need to continue by reading Bible right now.
Mtu mwingine anaweza kusema nimeshasoma mara tatu mara nne, kwa hiyo sihitaji tena kusoma.
This is the sign of pride.
Hii ni ishara ya kiburi.
This is the sign of pride.
Hii ni kiashiria cha kiburi.
People who are moving to heaven, they are continuing learning, learning from His Holy Spirit.
Watu wenye mpango wa kwenda mbinguni wanaendelea kujifunza kila siku kupitia Roho Mtakatifu.
Hallelujah!
Haleluya.
Hallelujah!
Haleluya.
How many here in this church, we are studying that marathon? We are in that journey.
Wangapi hapa tunashiriki hizo mbio za Biblia?
You know yourself. We don't want you to raise your hands.
Unajijua mwenyewe. Sihitaji unyooshe mkono.
This spirit, it doesn't have in our mind. Are we sure that this spirit of pride, it is not present in our heart?
Najua, je, tuna uhakika kwamba hii roho ya kiburi hatunayo?
Finally, I said the pride is the source of all evil.
Na mwisho nikasema kabisa kiburi ni chanzo cha maovu yote.
And if you have succeeded to destruct the spirit of pride in your life,
Na ukifanikiwa kuiondoa ile roho ya kiburi katika maisha yako,
then another thing will come in your life. Because the Holy Spirit will come, will fill your life and will dwell in your life.
ndipo Roho Mtakatifu atakapokuja katika maisha yako na kukujaza na kuendelea kukuongoza.
And when the Holy Spirit is in you,
Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako,
you will be much blessed.
utakuwa umebarikiwa.
Maybe financially, maybe in your position, in your employment, whatever.
Labda katika uchumi, katika ngazi kikazi, maeneo mengineyo.
Then it come another enemy, the love of money.
Na ndipo tunaenda sasa kumwona adui mwingine wa pili ambayo ni kupenda fedha.
The love of money.
Kupenda fedha.
The love of money.
Kupenda fedha.
Tell your friends, do not love money.
Mwambie jirani yako usipende fedha.
Do not love money.
Mwambie jirani yako usipende fedha.
There, Apostle Paul said,
Hapo Mtume Paulo anasema
the love of money
kwamba kupenda fedha
is the root of all kind of evil.
ni mzizi wa maovu yote.
It's the root of all evil.
Ni mzizi wa maovu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Shake your neighbors and say, neighbor,
Hebu mshike jirani yako mkono, mwambie jirani usipende fedha.
do not love money. Do not love money.
Usipende fedha.
Do not love money.
Usipende fedha.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Money is simply a symbol that stands for the human resource.
Tunaposema fedha, fedha kwa kifupi inasimama kuashiria rasilimali alionayo mtu.
Money stands for the what you can get from a man other than or other human beings instead of God.
Kwa hiyo fedha pia inakuwa inasimama pale kuashiria kitu ambacho unaweza kukipata kwa mtu kuliko kukipata kutoka kwa Mungu.
And when you have that spirit of loving money,
Na unapokuwa na hiyo roho ya kupenda fedha,
you will love things other than God.
kwa hiyo utajikuta kwamba ukiendelea kupenda vile vitu, zile rasilimali kuliko kumpenda Mungu.
And this is normally, even in searching husband or woman,
Na hii huwa ni kawaida kwa mwanaume au kwa mwanamke.
in searching, maybe you are praying for husband, maybe you are praying for wife.
Labda unaomba kwa ajili ya mume au unaomba kwa ajili ya mke.
It is very simple to look what he has.
Ni rahisi sana kuangalia kwamba ana nini.
What he has. He has car.
Ana gari, ana nyumba,
He has a house. He is employed or not.
ameajiriwa au hapana.
That is the same you are loving money.
Kwamba ni roho ile ile ya kupenda fedha.
You love money.
Unapenda fedha
And you respect the things rather than respecting the spiritual timetable for praying and fasting.
na unavipa heshima vitu kuliko kumpa heshima Mungu pamoja na kumwomba Mungu.
That is the same as glorifying things other than glorifying God.
Na hapo ni sawa na vile kwamba kuvipa utukufu vitu kuliko kumpa utukufu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Think in your life.
Fikiri katika maisha yako.
Think in your life.
Fikiri katika maisha yako.
What things are given number one in your life?
Vitu gani ambavyo wewe unavipa kipaumbele?
Sometimes we are the youth.
Muda mwingine sisi kama vijana,
You can't sleep without hearing the voice of somebody else. You can't sleep without hearing a voice of somebody else.
unajikuta kwamba unashindwa kulala, hulali mpaka usikie sauti ya mtu fulani,
The one you love much.
mtu ambaye unampenda sana,
But at the same moment,
lakini
without praying.
unaomba bila kuomba,
You can sleep without praying.
unalala bila kuomba.
Whom is your God?
Mungu wako ni nani?
Is your friend or the Almighty God?
Ni yule ambaye ulikuwa unaongea naye au ni Mungu aliye juu?
It is the same spirit of loving money.
Ni roho ile ile ya kupenda.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We needed to defeat these enemies.
Tunahitaji kupambana na hilo
You needed to defeat these enemies in your by power, by authority.
katika maisha yetu.
We need to defeat these enemies.
Kwa nguvu na kwa mamlaka tunahitaji kuwashinda.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I can use the normal examples in our life.
Naweza nikatumia mfano wa kawaida.
You can't stay with your phone without charge.
Huwezi kukaa na simu ya moto,
But you can stay with your heart full of sin.
lakini unaweza ukakaa na moyo wako ukiwa umejaa makorokoro yote ya dhambi.
You see?
Unaona?
You see?
Unaona?
You can't sleep without card, having no money or no credit.
Huwezi kulala kama simu yako haina kifurushi,
But you can sleep without having the spiritual bundle.
lakini unaweza ukalala bila kuwa na kifurushi cha kiroho.
The same. You love what?
Kitu kile kile.
You love what?
Unapenda nini?
You love money.
Unapenda fedha.
Your life, what things are given preference than others?
Fikiri katika maisha yako vitu gani unaovipa nafasi ya kwanza kuliko Mungu wako.
That is your God. That is your God. That is your God.
Huyo ni Mungu wako.
If you love much husband than God, that is your God.
Ukimpenda sana mume wako kuliko Mungu, ujue kwamba huyo ni Mungu wako.
There, the spirit of destruction normally will come in your life.
Na roho ya uharibifu iko malangoni mwako.
And sometimes maybe you have given blessing, you have opened a lot of shops.
Labda muda mwingine umebarikiwa, una maduka mengi.
You have a lot of projects you are doing.
Una miradi mingi unafanya.
If there you forget the time praying and fasting and being busy searching for money.
Hapo unasahau muda wa kufunga na kuomba, unakuwa umetingwa kutafuta fedha.
But remember, when you have nothing,
Lakini kumbuka ulipokuwa huna,
you was kneeling down and praying day and night.
ulikuwa ukipiga magoti kuomba usiku na mchana kwamba Mungu, kama utanipa hiki,
God, if you will give me this, I will give you this.
nitakupa wewe hiki.
God, forgotten him. You have forgotten him.
Umeshamsahau na yeye.
And that's why you are passing difficulties.
Umeshamsahau na yeye. Ndio maana unapitia magumu.
And there you won't be blessed much.
Na hapo hutaendelea tena kubarikiwa sana.
You won't be blessed as much.
Hataendelea kukubariki sana.
You know, I said one day when I'm trying the entrepreneurship studies,
Nilipokuwa najifunza masomo ya ujasiriamali,
and I'm normally saying this when I'm trying entrepreneurship studies,
ninapokuwa nawafundisha watu kuhusu ujasiriamali, huwa nasema hivi:
God, he give you maybe 10,000 shillings.
Mungu labda amekupa 10,000,
He give you maybe 10,000 shillings.
amekupa,
You, what you do with that 10 shillings?
anakujaribu kwamba utafanya nini kutokana na hiyo 10,000
If that shilling, will use it wisely,
nzuri.
God will give you 5,000 shillings.
Mungu atakuongezea, atakupa 50,000.
If that 50,000 shillings you will use wisely,
Na hiyo 50,000 ukiitumia vizuri,
2,200 shillings.
Mungu atakupatia 200,000. Hizo 200,000 ukizitumia,
He will continue to give money.
Mungu ataendelea kukupatia fedha.
God will continue to raise you up.
Mungu ataendelea kukuinua.
But if God have given you maybe 100,000 shillings,
Labda 100,000, na roho ya kiburi inakuja maishani mwako.
you know, I have money.
Unajua kifo chako.
That is your death.
Hapo ndo kifo chako.
Hallelujah.
Haleluya.
That is your death.
Hapo ndipo kifo chako.
Continue to humble.
Endelea kunyenyekea.
Continue to humble.
Endelea kunyenyekea.
As you are humbling yourself, is where you glorify God, and there you uplift God.
Unapokuwa unanyenyekea, ni pale ndipo unapokuwa unampa Mungu utukufu na kumuinua Mungu.
Is there God, he rising you up.
Na ndipo Mungu anapokuwa anakuinua tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Do not love money, brethren.
Usipende fedha ndugu yangu.
Do not love money, brethren.
Usipende fedha ndugu yangu.
And there I said there is some consequences of loving money.
Na kuna hapa matokeo ya kupenda fedha.
One of them is turning away from God.
Mojawapo ni kugeuka au kwenda mbali na Mungu.
Turning away from God.
Kwenda mbali na Mungu. Kuwa mbali na Mungu.
Turning away from God.
Kuwa mbali na Mungu.
Wealthy people often think they do not need God.
Watu wenye waliobarikiwa kuwa na vitu vingi, wenye mali, huwa wanafikiri kwamba hamuhitaji Mungu.
And most of the time they say, I'm very much busy. I don't have time to pray.
Na muda mwingine wanasema kwamba wako busy, kwamba wametingwa, hawana muda wa kuomba.
I don't have time to read Bible.
Sina muda wa kusoma Biblia,
I'm very much busy. I don't have time to go to praise and worship.
kwamba nimetingwa sana, siwezi kwenda kusifu na kuabudu.
Dear brethren, that is the sign for destruction.
Ndugu yangu, hiyo ni ishara ya uanguko.
That is the sign for destruction in your life.
Hiyo ni ishara ya uharibifu maishani mwako.
You have been raised up
Umeinuliwa juu
so that you could attract a lot of people to God.
ili uweze kuwavuta watu wengine kwa Mungu,
And not using that things you have
na sio kutumia hivyo vitu ulivyo
To commit a sin in your life.
Kufanya dhambi katika maisha yako.
Hallelujah.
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 This is the message for warning in your life. Because
Huu ni ujumbe wa uonyo katika maisha yako.
we are asking for the spiritual revival.
Kwa sababu tunaomba kwa ajili ya roho ya uamsho.
We need to understand the dangers for spiritual revival. When you have been raised and the Spirit are full in our life,
Tunapokuwa tumeinuliwa na Roho Mtakatifu anapokuwa yupo amejaa katika maisha yetu,
we need to understand what other things can be risen in the presence of Holy Spirit.
tunatakiwa kujua kwamba vitu vingine vinatakiwa kufanyika katika uwepo wa Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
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 Despite you are full of Holy Spirit, despite you are full of Holy Spirit,
Nje ya kuwa na Roho Mtakatifu,
continue to pray.
endelea kuomba.
Continue to pray.
Endelea kuomba.
Continue to humble.
Endelea kunyenyekea.
Continue to humble.
Endelea kunyenyekea.
Continue to seek the face of Almighty God.
Endelea kunyenyekea.
Hallelujah.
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 Even though miracles and wonders, healing are happening through you,
Hata kama miujiza na uponyaji vinafanyika kupitia wewe, endelea kuomba.
continue to pray. Learn from Jesus Christ.
Jifunze kutoka kwa Yesu.
Learn from Jesus Christ.
Jifunze kutoka kwa Yesu.
He wake up early in the morning.
Alikuwa akiamka kila siku asubuhi.
He wake up early in the morning and he isolated himself.
Alikuwa akiamka kila siku asubuhi na anajitenga mwenyewe.
He isolated himself to pray.
Anaenda kuomba.
To pray.
Kuomba.
To pray.
Kuomba.
But listen, in our normal life, we wake up maybe at 1 a.m.
Lakini sikiliza, katika maisha yetu, tunaamka labda saa 1.
And you say, I'm very much busy. Father, you pray a simple prayers.
Kwamba nimetingwa sana, Mungu naenda kuomba maombi mafupi.
Father, help me today. Amen.
Mungu nisaidie siku ya leo, amina.
And you say, I'm a spiritual person.
Na unasema wewe ni mtu wa kiroho.
He will take that employment you have.
Atachukua nafasi hiyo ya ajira ulionayo.
He will take it all things to the blessing you have.
Atachukua vitu vyote maishani mwako ulivyo navyo.
Then he will see what you will do without the Holy Spirit.
Hapo ndipo atakapoona kwamba utafanya nini bila kuwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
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 Hallelujah. Do not love money.
Hallelujah.
Continue to love God.
Usipende fedha, endelea kumpenda Mungu.
Continue to love God in all situations you are passing through.
Endelea kumpenda Mungu katika hali zote maishani mwako.
I said, if you have a lot of money,
Nasema kwamba ukiwa na hela nyingi,
it is very simple to neglect your family.
ni rahisi sana kusahau hata familia yako.
And it is very simple to have a personal pride or spiritual pride.
Na ni rahisi kuwa na kiburi binafsi.
Hallelujah.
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 Wherever you are satisfied in any circumstance,
Pale unapokuwa umeridhika
continue to pray. And whatever.
na kusisitiza, ndugu yangu, endelea kuomba.
Continue to pray. The last one.
Cha mwisho,
The last enemy.
adui wa mwisho, adui wa mwisho.
The last enemy. Remember, we have spoken.
Kumbuka tumezungumza
The first enemy is the spirit of pride.
kwamba adui wa kwanza wa kiroho ni kiburi,
The spirit of pride.
kwamba roho ya kiburi,
And sometimes we say the spirit of pride, the eternal pride.
kwamba tunasema kwamba ule kiburi cha ndani,
The eternal pride.
kwamba kuwa na kiburi cha uzima,
The eternal pride.
kuwa na kiburi cha uzima.
Then we have spoken, if that we have spoken, if that God help you to distract that the spirit of pride,
Na kwamba tumesema kwamba kama Mungu akitusaidia kuharibu ile roho ya kiburi,
then it will come another spirit, the love of money.
inakuja roho nyingine ya roho ya kupenda fedha.
And that spirit of money, even in the ministry,
Na hiyo roho ya kupenda fedha hata katika huduma,
you see a lot of people, they say, I can't go to the street to preach gospel. What money they will give me?
wanasema kwamba siwezi kwenda katika vijiji kuhubiri injili, nitapata fedha kiasi gani?
What money they will give me?
Watanipa kiasi gani?
So you will select the place to preach.
Kwa hiyo wanachagua sehemu za kwenda kuhubiri.
And they will ask you, what bundle you will offer me after preaching?
Na wanaanza kusema kwamba je, ni fungu kiasi gani utanipa baada ya kuhubiri?
But Jesus Christ is saying, I give you free, give them free.
Lakini Yesu Kristo alisema, nimekupa bure,
ministry,
Umepewa huduma
minister it freely.
kwamba hudumia bure.
Do not request some money to offer praying.
Usihitaji kupokea fedha ili utoe huduma ulionayo.
That is the same spirit of loving money.
Hiyo ni roho ile ile ya kupenda fedha,
Because we are asking to revive our hearts.
kwa sababu tunatakiwa kuhuisha mioyo yetu.
Sometimes, when the Holy Spirit is working with us, we will start selecting.
Muda mwingine Roho Mtakatifu anapokuwa anafanya kazi pamoja nasi,
We will start selecting the place to worship.
tunaanza kuchagua sehemu za kwenda kuabudu.
That is the biggest problem.
Hilo ni tatizo kubwa.
And the last enemy, the spirit of sexuality,
Na adui wa mwisho ni roho ya zinaa.
the spirit of adultery, the spirit of adultery.
Roho ya zinaa. Roho ya zinaa.
Because you are humbling yourself, you have money, you have wisdom, women will start coming to you.
Kwa sababu unanyenyekea, una hela, una hekima, wanawake wataendelea kuja kwako.
Dear brethren, be carefully.
Ndugu yangu, kuwa makini, kuwa makini, kuwa makini.
Be carefully. Be carefully. Hallelujah.
Haleluya.
Let me stop here.
Ngoja niishie hapo.
Let us stand up in our feet.
Tusimame.
When we start the second Chronicles,
Tukirejea kutoka kwenye Nyakati wa Pili,
the chapter 7,
Nyakati wa Pili sura ya 7 ule mstari wa 14
not 14, it is 1 to 3.
wa kwanza mpaka wa 3,
The Bible says, as soon Solomon finished this prayer,
Biblia inasema, Sulemani alipomaliza maombi hayo,
the fire came down from the heaven
moto ukashuka kutoka mbinguni
and consumed the burnt offering
na ukaimeza au ukaichoma ile sadaka,
and the sacrifice, and the glory of the Lord filled the temple.
na ndipo utukufu wa Mungu ukaijaza ile nyumba.
We have spoken three enemies.
Tumezungumzia maadui watatu.
We have spoken three enemies.
Tumezungumzia maadui wakuu watatu.
I don't know what enemies is facing your life.
Sijajua ni adui gani ambao wewe anakukabili.
I don't know what enemy in your life are facing you.
Sijajua kwamba ni adui gani wewe katika maisha anakukabili.
Is it the spirit of pride? Is it the spirit of loving money?
Je, ni roho ya kupenda fedha
Or the spirit of sexuality?
au ni roho ya kizinaa?
I don't know.
Sijajua.
I don't know.
Sijajua.
But God is the witness of your heart.
Lakini Mungu ndiye shahidi wa yale moyo wake,
We want to submerge ourselves into Him.
kwamba tunaweza tukajipima wenyewe kutoka kwake.
And we need to ask Holy Spirit to remove or to distract all enemies that we are facing.
Na tunahitaji kumwomba Roho Mtakatifu aweze kutusaidia kuwapiga maadui wote tutakaokabiliana nao.
And I will allow Pastor Mablambo to lead these prayers.
Na nitamruhusu Mchungaji Mabulamba aongoze haya maombi,
We need the Holy Spirit to fill this house and to fill the heart of every believer.
kwamba Roho Mtakatifu ajaze nyumba hii na kujaza moyo wa kila mmoja.
Here we are. Praise and worship have this place
Timu ya kusifu na kuabudu,
and lead us a nice song for prayers.
na mtuongoze katika wimbo kwa ajili ya kwenda kuomba.
You know yourself.
Jue
You know. Even me, I know myself.
hata mimi najifahamu,
I have my enemies. I'm struggling daily.
ninaye adui yangu ambaye napambana naye kila siku.
You have your enemy. You are struggling daily.
Unaye adui yako unayepambana naye kila siku,
And sometimes that enemy, it blocks you from being filled with Holy Spirit.
na muda mwingine adui huyo anakuzuia wewe kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu
To be led by Holy Spirit wherever.
na kuongozwa na Roho Mtakatifu popote.
And that enemy leads you to fall into sin daily.
Na adui huyo anataka uendelee kuanguka katika dhambi kila siku.
Think and continue to meditate.
Fikiri na endelea kutafakari.
When praise and worship team are leading to the nice song,
Timu ya kusifu na kuabudu wanapokuwa katika wimbo,
continue to meditate spiritual.
endelea kutafakari
What enemy are you facing in your life?
adui gani wewe ambaye unakabiliana naye.
You can just bow your head before the Lord. You can just bow your head before the Lord
Tuinamishe vichwa mbele za Mungu
and continue meditating.
na endelea kutafakari.
Thank you very much, man of God,
Asante sana mtu wa Mungu
For ministering to us in a very special way.
Kutuhudumia katika namna ya ajabu.
It's really God has used you.
Kweli Mungu amekutumia.
God has used you in a very mighty way.
Mungu amekutumia katika namna ya
And we thank Him for how He has used you.
na tunashukuru kwa namna alivyokutumia.
Now, the praise and worship team
Timu ya kusifu na kuabudu
will give us a very nice song.
watatupa wimbo.
And as they are going to lead us a very nice song, you will just meditate for 3 minutes.
Wakati wanaendelea kuimba, wewe endelea kutafakari,
Then I will lead you the prayer. I will lead you the prayer.
ndipo nitakapowaongoza katika maombi.
Welcome, praise and worship team.
Karibu.
Just for 3 minutes, praise and worship. Welcome. You can lift up your hands before the Lord. You can lift up your hands before the Lord as you sing. To my God, my Lord. I surrender all to you. Everything I give to you. And nothing, oh nothing, oh nothing,
Without it nothing,
oh nothing,
without it nothing,
oh nothing,
without it nothing,
oh nothing.
I surrender
I surrender
all to you, Lord.
all,
Everything I give to you,
everything I give to you.
I surrender, I surrender everything I give to you, I give to you, I give to you.
Thank you. Just close, continue closing your eyes
Endelea kufumba macho yako
and be silent before the Lord.
na kuwa kimya mbele za Mungu.
Just close your eyes and meditate before the Lord.
Fumba macho yako na endelea kutafakari mbele za Bwana.
And I need silence in the house of the Lord.
Nahitaji utulivu.
I give you this time to meditate.
Nakupa muda huu kuendelea kutafakari.
If you are moving here and there, just stand wherever you are.
Kama unapita pita na kutembea tembea, naomba usimame mahali ulipo.
Just meditate this Sunday.
Tafakari siku hii ya Jumapili.
This is the only day that God has given you to come and worship.
Na hii ni siku pekee ambayo Mungu amekupa kuja kuabudu.
You have been so busy.
Umekuwa umetingwa.
You have been so busy from Monday to Sunday. To Sunday.
Umekuwa umetingwa toka Jumatatu mpaka
You have been so busy.
umekuwa umetingwa.
So this is your day.
Hii ni siku yako.
And I know some people, when we come to the end of this service, will be just moving, going home.
Na najua kuna watu wengine baada ya kumaliza ibada hii wataondoka kurudi nyumbani.
So make this time to be yours.
Fanya muda huu kuwa wako.
And you to meditate before the Lord.
Na nataka utafakari mbele za Bwana.
You know, sometimes we become very busy.
Unajua muda mwingine tunakuwa tumetingwa,
And when we are in the church, we just think of going home.
na tunapokuwa kanisani tunawaza tu kwenda nyumbani.
This should be a lesson to us.
Hii inatakiwa liwe funzo,
Especially for we who always come in the morning.
hasa kwa wale ambao tunakujaga asubuhi.
And sometimes we don't even remain for Sunday school.
Na muda mwingine tumekuwa hata hatuwezi kubaki kwa ajili ya kusikiliza maandiko na wanafunzi.
This is very bad.
Hii ni mbaya.
This is very bad.
Hii ni mbaya.
The servant of God was preaching,
Unajua mtumishi wa Mungu alivyokuwa akihubiri,
especially these enemies of revival.
hasa hawa maadui wa uamsho.
Actually, I went very far.
Nilienda mbali.
Very far.
Nilienda mbali sana.
Thinking even some people do not come even in the services, the mid days.
Nikawaza hata kuna watu wengine hawaji kwenye ibada katika siku za katikati ya wiki.
But when they get a time like this, in the Sunday, still you find them moving here and there, very quickly going home.
Lakini wakipata muda kama huu katika siku hii ya Jumapili, utaona wanapita pita hapa na hapa na kwenda nyumbani.
Now, I want you to meditate this morning.
Na natafakari asubuhi ya leo.
I want you to meditate this morning.
Nataka utafakari asubuhi ya leo.
God has given you this Sunday so that you get something
Mungu amekupa Jumapili hii ili upate kitu,
and not moving here and there.
sio kupita pita tu hapa na pale.
As I'm speaking to you,
Ninapokuwa nazungumza na wewe,
maybe you have been touched by the hand of God.
umeguswa na huu ujumbe.
You have been touched
Umeguswa na huu ujumbe.
and you are there.
Na uko hapa.
You say, I want to change.
Na unasema nataka kubadilika.
I want to change.
Nataka kubadilika.
I want to make another step in my life.
Nataka nitengeneze hatua nyingine katika maisha yangu.
I'm tired.
Nimechoka.
I am tired.
Nimechoka.
These enemies, and the one of these enemies,
Maadui hawa. Na mojawapo wa maadui hawa,
I have another from this group of enemies.
kwamba ninaye mojawapo wa adui anayenikabili katikati ya maadui hawa.
I'm not telling you that you should mention to anybody,
Sikuambii kwamba umtaje huyo adui kwa mtu.
but that is your secret.
Hiyo ni siri yako.
But you have a certain enemy in your life.
Lakini unaye adui katika maisha yako.
And the other enemies have been not mentioned by the preacher.
Na maadui wengine hajawataja huyu mtumishi, lakini unao
But you have the enemies who make you to lag behind.
ambao wanakufanya unakuwa unarudi.
As I'm going to pray, I want you to raise up your hand before the Lord, to surrender before the Lord.
Leo ninapokuwa naenda kuomba, nataka unyooshe mkono wako kwa Mungu, kujikabidhi kwa Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anayekufahamu, anajua moyo wako
Because God knows you. He knows your heart. There's no way you can hide.
na hakuna namna unaweza kumficha.
He knows each and everything, the in and out of your life.
Anajua nje na moyo wako.
So you just put your hand up. You just show your hand.
Kwa hiyo nyoosha mkono wako juu namna hii.
You just show up your hand.
Nyoosha mkono wako juu.
As I'm going to pray.
Ninapokuwa naenda kuomba, ninapoenda kuomba, na Mungu anajua kila kitu ambacho napitia, ambacho napitia, napitia.
As I'm going to pray. And the God knows each and everything you are going through. You are going through. You are going through. I know other enemies have not been mentioned by the minister of God.
Najua maadui wengine hawajatajwa na mtumishi wa Mungu hapa, lakini nataka nikuhakikishie unao baadhi ya maadui, unao maadui, unao maadui.
But I want to assure you, you have some enemies. You have some enemies. You have some enemies. As I'm speaking, the Holy Spirit is there in your heart, in you, and whispering to your heart, and showing
Ninapokuwa nazungumza, Roho Mtakatifu yuko hapo akikushuhudia, kwa akikunongoneza na kukuonesha adui yako.
your enemies. As I'm going to pray to you, I want you to go yourself before the Lord.
Ninapoenda kuomba yako, nataka uende mwenyewe kwa Mungu.
I'll be praying for you, and you will be meditating.
Nitakuwa naomba kwa ajili yako na wewe utakuwa ukitafakari.
Father, in the name of Jesus, I bring your people into your hands.
Baba, jina la Yesu, nawaleta watu wako mikononi mwako.
Father, you have spoken to us about the enemies.
Baba, umezungumza nasi kuhusiana na maadui ambao tunawajua.
I know, Lord, other enemies have been mentioned, have not been mentioned by the preacher.
Maadui wengine wametajwa, hawajatajwa na mhubiri, lakini najua nina adui yangu, watu hawa nayo adui yao.
But I know I have my enemies. These people have got their enemies. Lord, now we come before you.
Baba, tunakuja mbele zako, tunajikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We surrender our life before you. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Forgive our ways.
Baba, tusamehe matendo yetu, kila kitu tunachofanya.
Forgive our deeds. Everything we are doing in our life. Lord, we want you to forgive us.
Baba, tunakuhitaji utusamehe, tusamehe, Tusamehe.
Forgive us. Forgive us. Forgive us. In the name of Jesus.
Tusamehe katika jina la Yesu.
Father, sometimes we ignore you.
Baba, muda mwingine tunakupotezea, muda mwingine tunakudharau, tunashindwa kufuata njia zako, tunashindwa kusoma Biblia, tunashindwa kuja kanisani, tunapotezea kila kitu.
We ignore you, Lord. We ignore your ways. We ignore even reading the Bible. We ignore even coming to the church. We ignore very much. And sometimes we think that we are very safe.
Mwingine tunafikiri kwamba tuko salama.
Lord, we are not safe.
Baba, hatuko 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 salama.
Today we come before you.
Baba, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako Baba, tunaomba toba Bwana, tunatubu dhambi.
Today we come before you. Today we come before you. We repent our sins. We repent our sins. We repent our sins. We against you. We have sinned against you.
Tumefanya dhambi Bwana, tumekufanya dhambi, tumekufanya dhambi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
We have sinned against you. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Forgive us, Lord.
Tusamehe Bwana, tusamehe Bwana kwa kuchukulia vitu rahisi, kwa kuchukulia vitu rahisi.
Forgive us, Lord, for taking things easy. For taking things easy. We take things for granted.
Baba, tumeona vitu vya kawaida, tumevichukulia vitu vya kawaida.
We take things for granted. Father, forgive.
Baba, samehe kanisa lako.
Father, forgive your people.
Baba, wasamehe watu wako, wasamehe watu wako Bwana, katika jina la Yesu.
Forgive your people, Lord. In the name of Jesus. Now,
Sasa
if you need more prayer, if you need more prayer, you can just run here.
kama unahitaji maombi zaidi, kama unahitaji maombi zaidi, sogea mbele hapa, kimbia hapa.
You can just run here. I have said today is Sunday. Today is Sunday.
Nimesema leo Jumapili, unahitaji maombi zaidi, njoo mbele hapa, njoo hapa kwenye madhabahu ya Bwana.
If you need more prayer, you can just run here before the pulpit of God. And I want to assure you, God is going to touch you.
Nataka nikuhakikishie, Mungu anaenda kukugusa.
God is going to touch you.
Mungu anaenda kukugusa.
This is the pulpit of God.
Hii ni madhabahu ya Mungu.
Come, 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 come.
Njoo, njoo, njoo.
You have been so busy.
Uko umetingwa, umetingwa wiki nzima, wiki nzima.
You have been so busy throughout the week. Throughout the week. Today, my friend, is Sunday.
Leo ni Jumapili, leo ni Jumapili, leo ni Jumapili.
Today is Sunday. Today is Sunday. We need God to touch you.
Tunamhitaji Mungu akuguse.
We need God to touch you.
Nahitaji Mungu akuguse.
We need God to touch.
Nahitaji Mungu akuguse.
We need God to touch you.
Nahitaji Mungu akuguse.
Now I want to the people, I mean, man of God, to come and pray.
Nataka watu wa Mungu waje waombe.
Just they have to raise their hands unto you.
Tuwawekee mikono watu hawa.
Father, in the name of Jesus Christ, we bring your servants to your hands.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, tunawaleta watumishi wako mikononi mwako.
Lord, we pray to them.
Baba, tunaomba yao.
Lord, we pray to them.
Baba, tunaomba kwa ajili yao.
Lord, we pray for them.
Baba, tunaomba kwa ajili yao.
In the name of Jesus, touch their life.
Katika jina la Yesu. Wagusa maisha yao.
Touch their life.
Gusa maisha yao.
Touch their life. Touch their life.
Gusa maisha yao.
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 Touch their life. Touch their life.
Gusa yao.
Touch their life. Touch their life. In the name of Jesus Christ.
Gusa maisha yao.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Katika jina la Yesu.
Touch their life, Lord. Touch their life, Lord. Touch their life, Lord.
Gusa maisha yao Bwana.
Touch their life, Lord.
Gusa maisha yao Bwana.
Touch their life, Lord. Touch their life, Lord.
Gusa maisha yao Bwana.
In the name of Jesus. We need restoration.
Baba, tunahitaji
We need restoration. We need restoration.
tunahitaji urejesho.
We need restoration. We need restoration. We need your touch, Lord.
Tunahitaji urejesho.
We need your touch, Lord. We need your touch, Lord.
Baba,
We need your touch, Lord. We need your touch, Lord.
tunahitaji mguso wako.
We need your touch, Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tunahitaji mguso wako Bwana.
Touch, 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 touch.
Gusa. Gusa. Gusa.
Baba, Father, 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 touch your people, touch your people, touch your people, touch your people this, touch your people, touch your people today, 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 touch your people today.
Baba. Baba. Gusa watu wako. Gusa watu wako. Gusa watu wako. Gusa watu wako. Gusa watu wako Bwana. Gusa watu wako. Gusa watu wako Bwana. Gusa watu wako Bwana. Gusa watu wako Bwana. Gusa watu wako Bwana.
In the name of Jesus.
Gusa watu wako Bwana. Baba, katika jina la Yesu.
Rapashakata. Ridorobo sainama. Touch your people, my God.
Gusa watu wako Bwana.
Touch your church.
Gusa watu wako Bwana.
Change your church, Lord. Change your church, Lord.
Gusa kanisa lako Bwana.
Change your church, Lord. Change your church, Lord.
Gusa.
Transform your church, my God.
Badilisha kanisa lako.
Transform your church, Lord.
Badilisha kanisa lako Bwana.
Transform your church, Lord.
Badilisha kanisa lako Bwana.
Transform your church, Lord.
Badilisha kanisa lako Bwana.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Thank you.
Asante.
You can just go back and have your seat.
Unaweza kurudi kuketi.
Clap your hands before the Lord. Clap your hands before the Lord. Thank you. Welcome.